Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Behind the camera yuko mwanangu ambaye kila siku anakuwa anafanya tunawaka, tuna shine, tuna look good. Bana, huyu jamaa anaitwa Director Jema the Baddest. Ha, mzee wa kazi chafu. Bana, kama sio jana, ni juzi of course. Kuna moja kati ya video ambazo zilisambazwa kupitia Mange app. So kuna habari aliposti kuhusiana na mke wa Roma ambaye Instagram yake anajiita Mrs. Roma. Alimuonesha yuko na mshikaji hapa ambaye hatujui ni nani yake, lakini pia tutakuja kujua baadaye. Zikasambazwa video na nini, mke wa Roma anamhagi mchizi, wamekaa as a friend na nini, kama ni mapenzi na nini, hatujui, tutakuja kujua baadaye. But I'm talking Kalisa, that's my name. Brother vipi?
Kama kawa.
Kabaka shwari bana, kinyonge
Kama kawa. Shwari kabisa. Hamna, sio tena ndo kumekucha hivi. Yes.
bana, direct kabisa. Kwa kuanzia, wewe na mke wa Roma mko vipi?
Sio mimi na mke wa Roma, mimi na Roma. Mimi Roma ni kakaangu. Anazaliwa mama yake Roma. Panakuja anti yangu mwingine, anakuja babangu mkubwa, afa anakuja babangu. Babangu ni wanne. Kwa hiyo mimi na Roma tuna share bibi yetu mmoja. Yes.
Sa zile video ambazo zimesambaa this time kupitia Mangekimambi app, ndio mara ya kwanza yetu sisi tunaziona, hatukujua kama kuna kitu hicho, na aliyerekodi hizo video hatumjui pia. Mlikuwa wapi pale?
Ilikuwa ni juzi tulikuwa na family party wajukuu, lakini watupu. Kwa tulikuwa tunakutana wajukuu kwa sababu tulikutana kwenye msiba juu juu, kwa hiyo tukasema okay, ni muda mrefu hatuja meet kwa pamoja. Alafu pia ukizingatia kuna wengine walikuwa mikoani, wengine walikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo tukasema okay, tukutaneni tujue tunakutana, tukakutana Seabreeze apartment. Tukasema okay, kwa dadangu. Tukasema tutoke tuendeni Juliana kwa sababu Seabreeze na Juliana ni karibu. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tumetoka tumeenda Juliana, lakini sisi tulitangulia mimi na kakaangu mkubwa ambaye ndo alisimamia harusi ya Roma kama best man na kakaangu mwingine. Kwa hiyo tumefika sisi tukaagizia vinywaji kama tunakunywa. Kwa timu ambayo ilifuata ilikuwa ni ya Nancy kwa Roma pamoja na dadangu anaitwa Jackie Muro. Wakawa ndo wamekuja wao. Kwa wakati wamekuja, Jackie Muro mimi ni kazini wangu, kwa nikaa namzingua na ameolewa, nikamwambia nini nishakula hela ya mahari nini, nikamzingua zingua. Pale kwa na mdogo wetu mwingine anaitwa Helen. Nikamwaga yule Helen, nikamwaga Nancy. Kumbe wakati wale wanaingia kulikuwa na wadada wana shoot video. Wakamtumia Mange, si hatujui. Kwa hiyo tukawa tumekaa, ikatokea kama dakika 10 15 hivi.
Hivi pale ambapo mnaonekana una mhug Nancy, ili ni kipindi ambacho amefika
Video ziko mbili. Kuna ya kwanza amefika, alafu kuna ya pili. Sijui unanielewa. Hapa tunaanza kuongelea ya kwanza kabla tujafika kwenye ya pili. Ambayo ya kwanza kwa inamuonyesha anaingia, ndio wadada walishoot kwenye engo hiyo. Baadaye wakati timu imekamilika yote, ikawa Nancy ametoka kuongea na Roma. Kuna ndugu yetu mmoja hatukuona naye miaka mingi. Kwa hiyo akatoka kumpigia video call akaongea naye. Yes. Wakati wameongea after hapo ndio tunajaribu kupitia Instagram yake nini. Wakati tumepitia Instagram nikaa nimemshika hivi. Tunajaribu kupitia Instagram yes.
shemeji ile,
Tunaangalia angalia tuko wengi, yani ni team, video nazo, yani na video zaidi ya zile, kwa sababu mimi kuna muda nilishoot video za wote tukiwa pamoja. After hapo kuna shemeji yangu, yani mke mkubwa kabisa wa bro, mjukuu wa bibi mkubwa, mke wake. Akaniambia, nyie hivi mnajua hapa kuna mtu ameshoot video amemtumia Mange, nimeona kwenye application ya Mange. He, kweli kweli. Tukajaribu kuingia kuangalia ni kweli imekuwaje, tukaangalia engo ambayo imeshoot ile video. Kuangalia engo ile dada yangu Jackie Muro akasema aliyeshoot video mimi namjua, kwa sababu wakati tunaingia nilimuona, ni mtu ambaye alikuwa anatunyapia nyapia, sijui unanielewa. Hapo mdao imeshutwa video, imetumwa moja. Dakika kadhaa ikatumwa ya pili. Kwa ile sisi tulianza kuona ile ya kwanza, wakati tunaanza kuhangaika na ile ya kwanza kutafuta engo, ikatumwa ya pili. Sijui unanielewa. Ndio pale wakati tunahangaika tukabidi tufuate uongozi wa Juliana. Tukawaelezea
yani pale mlipokuwa.
tulipokuwa. Kwa sababu kulikuwa na wasanii, kulikuwa na kina Snoop Dogg nao walikuwa wamekaa mbele yetu. Kwa hiyo tukawaelezea uongozi wa Juliana, wakasema haya matukio yanafanyikaga hapa na wasanii wengi wanakuja. Kwa hiyo hii kisheria lazima tuifuatilie, ni nani, nyie mnamuhisi nani?
Akasema kuhisi ni dhambi, lakini tulimwona udada anashoot video.
Dada, huyo dada ni mfanyakazi wa Juliana?
Sio mfanyakazi, walikuwa ni wadada wawili. Na bahati mbaya au sijui ni nzuri, wamekaa zaidi ya masaa 3 hawana vinywaji kwenye meza yao. Kwa ni bora kama angekuwa na vinywaji ungesema labda ameenda kwenye starehe.
Ni wateja
Yes, ni wateja, lakini inaonekana ni watu ambao walikuwa wako pale, walikuwa na majambo yao.
kwa ajili ya kazi maalum.
Yes, wana majambo yao. Kwa hiyo baada ya pale sisi tukamwataki yule mdada. Tukamwacha mmoja, tukamwataki yule mwingine. Sasa tunamwataki yule mwingine, yule mmoja
Kwani video zilituma nyewe mkiwa bado mko hapo hapo?
hapo hapo.
Makubwa.
Yaani tukio linatokea sisi tuko pale pale. Kwa hiyo wakati tunamwataki yule dada, mwingine akamind, nikamwambia dada, sisi tuna akili, mbona tukukufuata wewe? Nyie si washikaji, ila sisi tumemfuata kwa sababu ni yeye. Kwa katika kubanwa banwa kwenda kuangalia kwenye CCTV kamera, kweli ni yeye, na akakubali kwamba ni kweli. Kwa nini ulifanya hivyo? No, nilifanya tu kama niliona mimi ni shabiki yake, sijui nini na nini, shabiki wa Nancy.
Shabiki wa nani?
Sisi tukasamee pale pale. Tukasema it's okay kwa sababu kwa naomba sana msamaha. Tukasamee. Katika kusamee, wakati tumeondoka, uongozi wa Juliana wakasema hapana, hii imetumwa alafu imeandikwa Juliana. Kama imeandikwa Juliana ina maana inatuharibia sisi biashara, wanakuja watu wengi hapa.
Natuharibia sisi.
Wao wakalishikilia kidete. Wakati wamelishikilia kidete, Roma akampigia simu Nancy. Oya, mbona imekuwaje hapo? Nancy akamuelezea kuna hiki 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 hiki. Kwa hiyo mmechukua maamuzi gani? Tukasema okay, tumewasamehe. Sababu ya kuwasamehe mimi niliwaambia, mimi ndo nilitoa plan ya kusamehe. Niliwaambia kwanza lazima tuwe na ushahidi kwamba ameshoot. Yeye amekubali kwa mdomo kwamba ameshoot, lakini video kwenye simu zake amefuta. Tukianza pale lazima tukamshtaki, tukimshtaki lazima tuanze tufuate process, tupewe mpelelezi, siku ya pili tuhudhurie, tuanze na kesi, sasa tuanze kuhangaika nao, tumwacheni kwa sababu amekiri. Basi hakuna kilichoharibika, tulikuwa familia. Roma akasema no, msichukulie poa kiasi hicho, wewe ni mdogo wangu. Alikabidi Nancy anipe mimi simu niongee na Roma. Akaniambia wewe ni mdogo wangu, mimi nafahamu hilo. Na hata wale nao ni familia, na hata wazazi nyumbani wanajua ni familia. Je, watu ambao hawafahamu hiyo kitu inakuwaje? Huyo ni mke, sio dem. Yaani bora ingekuwa ni dem tungesema achana na, lakini mke. Cha kufanya ili kutia discipline na watu wamemwandama sana mke wangu, lifuatilieni hili swala. Sijui unanielewa. Ikabidi sasa sisi tutoke tuwaulizie hawa watu wako wapi, tukaambiwa wako ofisi ya Juliana. Sasa ofisini kwao kwenye kufika tukakuta shaita polisi wenye Juliana.
Juliana wenyewe sasa.
Yes, washamuita, walimuita polisi jamii. Kwa mtiti ukaanzia pale huku na huku. Kanansi sasa na yeye imemuuma baada ya kuona Roma naye ame react. Na simu zikawa nyingi sana, yani simu zikawa nyingi sana kwa Nancy, zikawa kwangu, zikawa karibuni familia nzima pale. Kwa hiyo issue ikawa hivyo. Baada hapo tukatoka mimi na Nancy tukaelekea polisi, tukaandika statement, wadada wakakiri, alokiri ni yule mmoja, yule mmoja hakuhusika. Kwa hiyo after hapo tukampigia Roma, tukamuelezea kilichoendelea, tukaambiwa siku ya pili turudi kwa ajili ya kama itakuwa amepata dhamana na tuanze kuifuatilia kesi. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea kesi bado inaendelea. Ya, na kesi inaendelea mara mbili ama mara tatu. Kwanza kwenye
Issue ya defamation.
yes, yani kwenye sisi tuna kesi ya kwa wale, lakini pia Juliana nao ana kesi yao kwa wale, lakini pia I think itakuwa serikali nao ana kesi kwa wale, kwa sababu ni watu ambao wanachafua, yani ni watu ambao wanatumika kwa ajili ya kuharibia watu wengine.
Ah, sawa.
Inafika hatua mtu anashindwa kuwa comfortable kufanya mambo yake, awe kiongozi awe celebrity mkubwa, kwa sababu tu ya mtu kwamba ameahidiwa akishoot video akituma kwa mama analipwa.
Analipwa hela.
Yes, kwa issue iko hivyo.
Sawa, mimi nataka kujua wewe kwa mara ya kwanza kabisa unaona ile video uko na shemeji yako, mke wa kaka yako ambaye ni Mrs. Roma Nancy, imeandikwa kwamba mpenzi wake mpya. How you was feel? Ulijisikiaje? Ulistuka? Ulifanyaje? Yani the first reaction ilikuwa nini?
Kwanza nilistuka, alafu pili nikajaribu kugunga doti zangu, yani nikagundua sio mara ya kwanza Nancy kufanyiwa hivyo, yani ni mara nyingi nyingi.
Sababu jamaa si yuko yeah.
Yes. Na uzuri sasa, mara nyingi kama ikitokea Nancy anatoka, lazima nipige mimi simu au ampigie dada yangu au ampigie kakaangu mwingine, yani lazima awe na mtu kwenye pati ya familia yetu. Kitu ambacho watu hawakijui kabisa, yani Nancy ni wa kwetu. Yani ndio kitu ambacho watu hawakijui, sio kwamba Nancy anaishi kwao anaishi wapi, yani yupo kwetu. Kwa hiyo chochote Ambacho kinaendelea tunakisimamia sisi. Kwa Nancy akitaka kutoka ananipigia shem, naelekea sehemu fulani, aidha nakuja Tabata, naenda Sinza, naenda wapi, ila sina company, niko na rafiki, niko na shoga yangu, naomba uje tuwe wote. Mimi nitamwambia niko busy, kama niko busy anampigia kakangu mwingine au anampigia dada yangu yoyote yule, wanatoka. Ndio inakuwaga mara nyingi hivyo. Kwa hiyo ina maana anapotoka na ile company, aidha asipopigwa picha tu mtu atamtumia message, Roma, nimemwona mke wako sehemu,
Mara nyingi pia hata Roma ishawahi kuposti ya mambo.
yes, nimemwona sehemu fulani. Yeye huwaga anawajibu, mimi mwenyewe ameniambia amewaona. Ni kwa sababu Nancy huwaga hawezi kutoka bila ya mtu yoyote kuwa kwa upande wetu. Ni lazima wepo na mtu ambaye anahakikisha huyu ni mtu salama. Yes, kwa sababu kimsingi Nancy ni binadamu. Kama binadamu wa kawaida naye anakuwaga na anatamani kutoka, anatamani kuenjoy hivyo. Lakini pia ukiacha sisi, Nancy ana familia yake. Yaani kwamba sisi tumemuoa, Nancy ana familia yake. Ana kaka na madada zake, ana wajomba zake. Kuna muda nao anahitaji kutoka na familia yake, wanatoka huko wanapata matatizo, tunaenda. Kwa hiyo ana marafiki ambao amesoma nao, unanielewa? Alosoma nao msingi, primary mpaka secondary, mpaka chuo. Unanielewa? Kwa hiyo kuna muda huwezi ukambana, lazima awe free. Yaani afanye mambo yake, sio kwamba ameolewa basi awe kama mbwa afungiwe ndani muda wote. Yes. Kwa sisi BC ilituma wote. Ilituma.
Sawa bana, Mange Kimambi inaitwa Mangekimambi hapa. Imekuwa ni hapo ambayo this time inafanya watu wanakuwa wanaishi kwa wasiwasi. Juzi tuliona video ya aliyekuwa mbunge Professor J ilisambazwa na kuna baadhi ya watu pia walishikiliwa. Nini mtazamo wako au una kitu gani labda cha kumwambia Mange? Sababu imeonekana sehemu ambayo imekuwa kitega uchumi chake imekuwa ina madhara makubwa sana kwa binadamu wengine.
Mimi hata kama nitamwambia sidhani kama itakuwa itasikika sana, kwa sababu kubwa Mange kashamtukana mpaka rais, yani sio mara moja sio mara mbili. Uzuri wa Mange ambacho amewahi kujidefense, ameonyesha attitude zake ni nani. Yani kama mtu anaweza kusema yeye alikuwa ni malaya anajiuza, ameweza kutoa siri zake yani vitu vyake vya siri akaviweka public. Hakuna kitu kipi ambacho utamwambia Mange kikamuumiza. Sijui unanielewa. Mimi tu ushauri kwa hata Watanzania, sio Watanzania tunapenda sana umbea kuliko vitu vya msingi. Ushauri wangu tu, serikali ifanyie kazi. Mimi naamini Mange ana watu wake, ana wanahabari wake ambao wapo wanaripoti, wanamtumia habari. Wangeanza nao kwanza kuhakikisha wanawatia mikononi. Pili, kila ambaye atakamatwa kwa hilo tukio basi achukuliwe adhabu kali. Kuna adhabu za kimitandao nadhani zipo. Kwa hiyo zifuatwe adhabu na kweli ionekane kwamba kuna kitu kimefanyika. Yani lazima watu wafanywe sample. Yani kama ambao wamekamatwa lazima wafanywe sample ili mwingine aogope hata kushika simu na kushoot. Bro, hiyo tunamuongelea Nancy, tunamuongelea sijui Professor J, tunamuongelea sijui ni nani. Leo hii wewe ni binadamu, unaweza ukatoka hata hapo nje ukagongwa na gari ukapata ajali. Mtu anakushuti video ile ajali yote anamtumia Mange. Sijui unanielewa. Ukafumaniwa tu akakushuti video akatumiwa Mange. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mi rai yangu kubwa kwa serikali ihakikishe kwanza inawashikilia wanahabari wa Mange ambao ni maripota wake wale wa kuonekana. Kuna wale maripota wa kuonekana najua wapo. Alafu kuna wale maripota ambao hawaonekani, siri wale wakina sisi, yani kwamba nimeona, nimeshoot, nimetuma, nimetumia chochote kitu.
Wasiri
Lakini pia nadhani kuna mfumo mzuri wa TCRA wa kucontrol application, yani wa kucontrol application
kama ilivyo TCRA kwenye YouTube channel na media.
YouTube channel. Mimi nadhani wangefanya sample, yani kwa Mange ile application ikafungiwa kwanza kwa Tanzania. Yani kama kuna uwezekano wa kuna baadhi ya nchi hazitumii Facebook.
Yeah, sure.
Yes, yani kama kuna baadhi ya nchi zinasema hatutaki Facebook na sisi tuseme hatuitaki application ya Mange. Sijui unanielewa? Nadhani ikiwa hivyo itakuwa ni nzuri zaidi, na naamini serikali inaweza. Yani naamini ni kitu ambacho kinawezekana. Na sio serikali tu bro, kuna watu wamesoma IT ni mahaka wazuri kabisa. Wanaweza wakawatumia hao watu kama serikali imeshindwa ikatoa tu deal, atakayeweza kufanya hivi afanye tu, anafanya. Yes.
Sawa, Kitu kingine labda ambacho mimi ningependa uambie watu wenyewe. Mwanzo umezungumza vizuri sana. This time watu wanapenda sana umbea kuliko vitu vya msingi. Watu wamekuwa wakifuatilia vitu ambavyo havina maana na wamekuwa wakivipa attention. Hebu tuongee na baadhi ya watu ambao sawa, inawezekana mtu ana shida kweli, kuna kiasi cha pesa ametangaziwa kwamba ukiniletea picha au video ya mtu fulani au kitu fulani hivi na hivi nitakulipa pesa. Hebu tuongee, tujaribu kuongea kwanza na Watanzania wenyewe, kitu gani labda wafanye kuepukana, kwa sababu hizi ni kesi brother,
Wanakwambia unajua ni karne 21 tunaishi kwa teknolojia. Kwanza lazima tukubali kwamba teknolojia imetuchukua. Yaani hiyo lazima tukubali kwamba tunaishi kwenye hiyo dunia ya teknolojia. Na hii kwa Tanzania imekuwa ni ngeni, lakini kwa nchi za wenzetu ni kitu cha kawaida kwao. Siwezi kumshauri mtu kwamba asifanye hivi au afanye hivi. Unajua kila mtu ana njia yake ya kujitafutia kipato. Kikubwa tu ni kuheshimu privacy za mtu. Yaani hakikisha unaheshimu privacy za mtu. Ukiweza kumaintain hiyo ni rahisi. Bro, mimi nimekwambia yani siwezi nikaongea alafu nikawa nasikilizwa sana. Kwa sababu kuna watu wakubwa wanaongea lakini hawafanyaje?
na wamefanyiwa pia.
Fanyiwa pia matukio. Kwa mimi nadhani kikubwa kabisa ambacho na washauri wa Tanzania kutumia vizuri mitandao. Yani kama hata watoto wa kike, kama una simu ya smartphone, mimi naamini Instagram yako inaweza kukuingizia hela nyingi tu. TikTok yako inaweza kukuingizia hela nyingi tu, kwa sababu tunaona kuna mtu anakaa ndani, ana biashara na online, anafanya biashara online, nguo anabaki nazo ndani, anaposti hivyo. Yani watu watumie hiyo style, lakini wasitumie kwa ajili ya umbea. Sio, unanielewa? Mimi nadhani ushauri wangu mkubwa, na wengi wanaofanya hivyo ni wadada ndio wanafanya hizo mambo. Washikaji sio sana, yani wana sio sana, wana mambo mengi sana. Mimi hata ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram, huwaga na post tu vitu vyangu, sijai kumpostigi, sijai kupostigi umbea, sijui fulani kafanya nini. Kwanza si entertain mi hata Mange sina, yani sijamfollow, yes.
Follow.
Mimi hata Mange sijamfollow. Sijui unanielewa. Simfuatiliaji kwanza, mimi sio fans wake kabisa from my heart. Yani katika watu ambao sijawahi kuwa, yes, we dada namba moja.
Entertain.
Yani dada namba moja kwa sababu tu za msingi, yani anaendeshwa na hisia. Yani kuna vitu vinamuendesha. Na hii sio akili yake inawezekana. Unajua inawezekana mtu unajaribu watu wajaribu kufuatilia historia yake ya nyuma. Ukifuatilia historia yake ya nyuma unaweza kugundua na kitu ambacho kinamtesa. Aidha kuna vitu aliwahi kufanyiwa akiwa mdogo katika familia yake, kwenye ukuaji wake, kama alikuwa na uwezo wa kuwauza wenzake na kujiuza na yeye, kwa unagundua kabisa kwamba huyu mtu hayuko sawa. Kwa kama utabishana na chizi na utakuwa chizi. Kwa kuna muda tu napongeza, kuna baadhi ya viongozi hata baadhi ya wasanii wakipostiwa na Mange wanacheka, wanaambia haya bwana dada wa taifa. Nao tumemchukulia poa, tumemzoea tofauti na mwanzo. Yes, mwanzo alikuwa kama mwanaharakati fulani hivi kwenye siasa, kwa anaonekana huyu mnoma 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 sana. Lakini sasa hivi anaonekana waki. Kwa nini anaonekana waki? Ni kwa sababu hana information ambazo ziko kamili, yani hana research. Mfano ukitaka kuligundua hilo, tunaweza tukashoot video hapa sasa hivi ya tukio lolote, tukalitengeneza drama, tukamtumia ukalikuta amepost. Sijui unanielewa? Real, yani mimi nakwambia unaweza kutengeneza drama yoyote sasa hivi, ukashoot ukamtumia, unakuta amepost. Kwa ndio unakuja kugundua okay, kumbe dada anafanya hivi. Yani mimi baada ya tukio la Nancy nikafanya dada nisimwamini kwenye vitu vingine vyote, yani nikagundua kabisa okay, hii sio kweli, hii sio kweli, hii sio kweli. Kwa maana nikagundua tu kuna watu wanatengeneza matukio afu ndio inakuwaga hivyo.
Sawa, mke wa Roma baada ya kuona zile video, kuna utofauti wa roho ya mwanamke na mwanaume. Kwa kuwa alishtuka, lakini mke wa Roma kwa kupitia video tu tulizoziona anaonekana alishtuka zaidi, alikuwa anatamani hadi kulia. Kitu gani labda cha kwanza alikifanya, alilia, alifanyaje?
Kwanza alivyoona mara ya kwanza, unajua yeye ameshazoea matukio yale. Yani kashapigwa pigwa na matukio mengi, yani kwa kashazoea. Kwa hivyo watu akacheka, na sababu ya kucheka alikuwa yuko comfortable kwa sababu yuko na familia ya mwanaume. Kwa akawa anacheka, yani angalieni mmeona wenyewe niko na nyie. Unajua zile. Sisi tukachukulia normal. Yani mimi nilistuka binafsi.
Lakini yeye akachukulia kawaida sana, tena akawa anacheka, akaambia mmeona, bora hata leo tuko wote, mnaona wenyewe, tuko familia nzima, ni hatupo ile kwamba niko na mmoja niko na wawili, labda ningekuwa na mimi peke yangu. Yes. Yani mupo wote, familia, wajukuu wote mpo hapa, mnaona watu kweli. Unajua zile. Kwa hiyo akachukulia kawaida kabisa. Aliyekuja kufanya mpaka moto ukawa mkubwa zaidi ni Roma. Roma akasema yes, msichukulie poa kiasi hicho. Kweli nyie mko hapo, lakini huyo ni mke wangu anadhalilishwa. Hebu chukueni action kwanza kwenye hilo tukio. Yaani pale sasa wakati ndo tunaenda, Nancy akawa ameshabadilika baada ya yani kama yeye Nancy alichukulia poa.
Baada ya Roma aka mtu action.
Yani baada ya Roma kumpanikisha akabidi afanye action, akaona okay, kumbe mume naye amekasirika, ni kwamba hajapendezewa na apendezewagi na hizi drama. Hivyo. Na uzuri Nancy na Roma wameamua kufanya mambo yao private, yani hawataki tena zile mambo za mitandao, yani kwamba hivi vinatoka ukiangalia kwenye page ya Nancy mara nyingi anaposti project zake tu za utalii. Sijui unanielewa. Roma anaposti mambo yake tu. Hata kwenye birthday hajawishiana. Yani kwamba ni kila mtu anafanya mambo yake ili tu watu wasi entertain hizi mambo. Yes, Mark Kukicha ni Roma, mke wake Roma, mke wake. Bro, so Roma sio mtu wa kwanza kusafiri. Kuna watu wamesafiri wamekaa ughaibuni zaidi ya miaka kadhaa na wake zao wapo hapa. Wengine wake wanasafiri wanaenda huko kufanya kazi, waume wanabaki hapo. Kwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini naona kama imekuwa tofauti sana kwa Roma. Yes.
Sawa, yule dada kwa swala la mwisho hili sasa. Yule dada baada ya kumkamata, mwanzoni umesema alikuwa na confidence kubwa tu, lakini baada ya kuonekana kwenye CCTV kamera nini, alijishusha akawa ni mdogo. Kuna taarifa zinasambaa kwamba alipigwa, alinyanyaswa, alionewa. Iko vipi?
Na kiukweli hajapigwa yule dada kabisa, na kama mlimsikia vizuri hata Nancy alimwambia, na kama mlimsikia vizuri hata Nancy alimwambia siwezi kukupiga kwa sababu inawezekana ukawa una kifafa chako alafu ukanifia. Siwezi kukupiga. Binafsi hajapigwa. Yani yule dada kama atapatikana hata akiulizwa, afu weza mimi ndo kana natetea sana, mimi ndo nilitetea sana sana. Yani mpaka tuko polisi mimi niko nachukua embo ya cheni yaisha, mambo msifanye akawa makubwa. Lakini dada hajapigwa kabisa. Na jambo zuri alichukuliwa, yani waliompeleka mle ofisini ni uongozi wa Juliana. Baada ya Roma kupiga simu, sisi ndo tukaambiwa yuko kule ofisini, ndo tukaingia ofisini. Kama uliona kuna video ilikuwa inashutiwa, Nancy ndo anamfuata pale anamwataki amemind baada ya kutia moto na Roma. Na muda huo anamwataki defender yuko nje, kwa mtu hawezi kumpiga mbele ya askari. Of course kazi ya askari ni kuhakikisha
Kulinda mali zake na raia mwenyewe.
yes, na kitu ambacho watu hawakijui, kulikuja alikuja soudybrown, yani soudybrown anakaa maeneo yale, kwa hiyo alikuja na yeye chapu, kwa sababu iko ile inaendelea, ukiingia kwenye app uko unaona bado hapo mpaka sasa hivi nini, ko kama watu habari wakawa wanasogea eneo la tukio hivi, sio unanielewa? Kwa hata Sudi alishindwa kumuoji yule dada kwa sababu askari alisema sisi tumefika, mruhusi kufanya chochote, sio unanielewa?
Kesi ikiwa mikononi mwa polisi.
Huwezi kufanya chochote. Kwa kuanzia hapo sisi hakuguswa, kwa ufupi hakupigwa.
Sawa, bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Tulikuwa na nani brother?
Mimi naitwa Kalombo Mathematics.
Karombo Mathematics. Mathematics vipi? Roma naye mtu wa mathematics.
Yes, ilitokea huko. Na hata ukija kwenye brandi za biashara ambazo tunazifanya wote, mara nyingi tunatumia hiyo mathematics. Yes.
Sawa, bana, nilikuwa na Kalombo Mathematics, lakini behind the camera yuko mwanangu Jema ambaye anakuwa anafanya tunawaka tuna look good. Niliamua leo ni kusogezea tu mkasa mzima wa mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na mke wa Roma, lakini pia shemeji yake. Huyu ni mdogo wake na Roma. Mama yake Roma, mama yake na Karombo ni watu ambao wanashare mama mmoja. So hivyo baba na mama sawa. Hivyo ni mtu na mdogo wake. Story zilikuwa nyingi bwana, na kuna baadhi ya watu huwezi kumwaminisha mtu ambaye yupo Kigoma of course, kwa kumwandikia tu kwamba ni mdogo wake. Hapana, tukiwa kupiga naye mastori mawili mawili matatu, anadhani utakuwa umeenjoy, lakini pia kuna kitu ambacho kishauri zaidi ni utumiaji tu wa mitandao. This time tupo kwenye globalization. Advanced technology ni kitu ambacho Hatuwezi tukakikwepa, kipo, lakini tunakitumiaje? Kuna watu wanatumia Instagram na hapo zingine kujipatia pesa na nini. So na wewe hebu tafuta njia nzuri ya kutengeneza pesa kupitia maybe Instagram yako hapo, kitu chochote ambacho kinahusiana na internet. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. Have a nice day, man.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.